Bana, mchezo kati ya Simba na Azam FC ya nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi ambayo unafanyika kule visiwani Zanzibar umemalizika na Simba Sports Club wameweza kupoteza kwa bao 1-0. Nafikiri matokeo haya nafikiri ni tuseme ni kama inaanza kutoa picha ya ugumu ambao Steve Barker atakutana nao kwa ajili ya kuweza kuifanya Simba kuwa timu tishio msimu huu. Nafikiri kashaanza kupata picha ya ugumu wa kazi ambayo anaenda kukutana nayo, na of course katika watu ambao walikuwa wanapiga kelele na kuzungumzia kwamba Simba changamoto ya kwanza au mzizi wa tatizo sio kocha peke yake, nilikuwa ni mimi, na nafikiri naendelea kudhihirika, nafikiri naendelea kudhihirisha au mimi maneno yangu yanaendelea kudhihirika kutokana na kile kitu ambacho Simba wanakionyesha. Unajua, ukitizama katika mchezo wa leo, yani hakuna ile unaweza kusema ile nguvu kwenye eneo la ushambuliaji, yani hakuna chance ambayo Simba wametengeneza. Unaona kabisa hii chance Simba walitengeneza ilikuwa ni chance kubwa ambayo pengine inaweza kubadilisha hii chance kuweza kuwa bao. Yani chance ambazo zimepatikana ni chance finyu sana ambazo kiuhalisia huwezi ukasema ni chance kubwa, lakini tofauti na Azam FC. Azam FC wametengeneza nafasi kadhaa ambazo ni nzuri. Kwa mfano goli ambao wamefunga Lameck Lawi, kabla ya kufunga aliweza pia kupata nafasi kama ile ile ikagonga mwamba. Kwa hiyo unaona kabisa kulikuwa kuna marudio ya baadhi ya matendo ambayo Azam wamekuwa wakiyafanya na wakafanikiwa. Lakini Simba pia washukuru Mungu sana kumaliza wakiwa na idadi ya wachezaji 10 kwenye uwanja, kwa sababu baadaye David Kameta Duchu alikuja kutolewa dakika za mwishoni kipindi Simba wana struggle kuangalia namna ya kuweza kusawazisha bao. Lakini kumbuka Alassane Kante, namaanisha Chamou Karaboue, aliweza kufanya dangerous play ambayo pengine ingeweza kuwa adhabu ya kupata kadi nyekundu baada ya kumchezea vibaya sana Zidane Sereri. Kwa hiyo kiasi fulani Simba pia wanabidi yani wamekuwa na bahati kumaliza na idadi ya wachezaji ambao wamemaliza nao, kwa sababu kikawaida ilipaswa ile offense ambayo ameifanya huyu Chamou Karaboue ilipaswa kuweza kuchukuliwa adhabu kubwa zaidi. Sasa binafsi nimeweza kutizama huu mchezo na nimegundua mambo mengi. Kazi ambayo Steve Barker yuko nayo ni kubwa mno. Kazi ambayo Steve Barker yuko nayo ni kubwa mno, lakini kazi hii sasa inapaswa iwe kama funzo kwa viongozi. Nafikiri huu mchezo kama viongozi watakuwa wameutizama, unajua ni Mapinduzi Cup, unaweza kusema ni mchezo wa Mapinduzi, sawa, pengine Simba hawakuutolea macho sana, lakini Simba at least walikuwa na, naweza nikasema zaidi ya 70% ya kikosi chao cha kwanza. Umeelewa? Kuna huyu Neo Maema, kuna Jean Charles Ahoua, kuna Elie Mpanzu, kuna Jonathan Sowah, kuna Alassane Kante, kuna Nabi Kamara. Walokosekana ni wachache sana, akiwemo Maurice Abraham ambaye ndo huwa mara nyingi anaanza kwenye eneo la beki wa kulia, labda Shomari Kapombe, lakini walobakia wengi naona wamekuwepo kwenye mchezo, labda pamoja na kumkosa goalkeeper labda Yakub Suleiman, lakini wengine ni sura zile zile, kitu ambacho hata Azam wamekosa key players wao kadhaa, umenielewa, ikiwemo mchezaji wao muhimu zaidi kwenye eneo la ushambuliaji Feisal Salum Feitoto, lakini bado wameweza kuonyesha mchezo mzuri na wameweza kushinda mchezo wa pili mfululizo msimu huu baada ya kuweza kushinda pia katika mchezo wa ligi. Kwa hiyo nafikiri sasa kwa viongozi wa Simba hii inaweza ikawa kama funzo fulani wanapaswa kulichukua hapa kwamba kikosi kinapaswa kufanyiwa marekebisho makubwa sana. Wachezaji ambao wapo kwenye kikosi sio wabaya, lakini ili timu iweze kucompete na kuweza kutoa mataji ni muhimu sana kujaribu kufanya usajili, kuboresha kikosi, kuweza kufanya usajili mzuri. Yaani wachezaji ambao wanaunda kikosi cha Simba sio wabaya, lakini Simba kikosi chake kinapaswa kusogea zaidi juu, kisiwepo tena hapa. Unajua kuna baadhi ya wachezaji Simba wanaonekana kama nishati yao inashuka, na kuna baadhi ya wachezaji wanaonekana kama hawana mwendelezo Kile ambacho wanapaswa kukionyesha. Kwa mfano mtu kama Jean Charles Ahoua msimu uliopita alikuwa anaamua sana mechi katika namna mbalimbali, mipira ya kutenga na vitu kama hivyo, lakini safari hii anaonekana kama vile ameshuka, sijui kwa sababu labda alianza msimu na kukaa zaidi benchi na vitu kama hivyo. Lakini Elie Mpanzu ni kama anajaribu kufanya mambo mengi, lakini mambo yanashindwa kwenda kwenye njia zake. Jonathan Sowah, mchezaji ambaye Simba walimsajili kwa matumaini makubwa akitokea Singida Black Stars, naye ni kama kiwango chake hakiendani na kile kitu ambacho Simba pengine walikuwa wanakitegemea kutoka kwake. Kwa hiyo kuna umuhimu sasa Simba kujaribu kuingia kwenye dirisha la usajili na kujaribu kuleta wachezaji ambao wanaweza wakaja na nguvu mpya na kitu kipya na Simba kuwa strong zaidi ili iweze kurudisha, kwa sababu unajua issue sio Mapinduzi, sio kombe la Mapinduzi. Maanake watu wengine wanaweza kusema bana Dula bana, hiyo Mapinduzi tu unaanza kuongea hivyo na nini. Hapana, Simba imecheza na Azam FC, Azam ambayo imetoka kuifunga Simba kwenye ligi na inakuja inaiondosha pia kwenye michuano ya Mapinduzi ambayo kikawaida michuano hii inaweza ikawa sehemu ya kuongeza sehemu ya mapato ya club. Kwa mfano kwenye fainali, ukifika fainali ukitoa ubingwa unapata milioni 100 na nusu. Ukimaliza nafasi ya pili, maanake kitendo cha kufika tu fainali una uhakika wa milioni 100. Kwa hiyo hata zile cost za accommodation, timu kwenda kukita kambi kule, kukaa kwenye hoteli, chakula na nini, inakuwa tayari imefidiwa na hiyo prize money hapo. Kwa hiyo kuna mambo kama hayo, lakini vile vile ushindani ambao Azam wameutoa ndo ushindani ambao Simba wataenda kukutana nao kwenye mechi zingine za ligi wanapocheza na timu zingine za ligi. Kwa hiyo inapotokea Simba inaonyesha ishara kama hizi, manake kuna namna Simba inaonekana itapitia kipindi fulani kigumu. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naamini kabisa kwamba inapaswa kuwa funzo. Simba kikosi chake kinapaswa kuboreshwa zaidi. Unajua mimi napenda sana kupiga kelele kwenye kikosi kwa sababu kikosi au wachezaji wanaounda kikosi ndio wanaleta matokeo. Hizi sehemu zingine ni padogo sana. Unajua kisayansi ya mpira 50% mpaka 60% wachezaji ndio wanaleta matokeo na makombe. Umeelewa? Haya mambo mengine anachangia padogo, lakini hata makocha wanaofanya vizuri huwa wana demand wachezaji wazuri, wachezaji wakubwa wenye uwezo wa kuamua mechi, muda mwingine hata kwa mbinu zao binafsi, uwezo wao binafsi. Umeelewa bwana? Kwa hiyo kuna umuhimu Simba kuweza kuboresha maeneo hayo. Kuna wachezaji wanaendelea kuaminiwa kwenye kikosi, lakini wao wenyewe wana disappoint. Kwa mfano mtu kama David Kameta Duchu katika mchezo wa leo unaona kabisa hakuwa na faida kubwa kiulinzi, hakuwa na faida kubwa kwenye eneo la ushambuliaji, lakini bado alienda kufanya tukio la ajabu. Una yellow card unaenda kumkwida mwamuzi, wakati unajua kabisa kwenye sheria hilo ni kosa ambalo linaweza likakupa kadi nyingine. Kwa hiyo anaenda kumkwida mwamuzi, anapata kadi, anatolewa kwa second yellow, kwa sababu second yellow inazalisha kadi nyekundu, anatolewa kwa kadi nyekundu, anaenda nje na timu yake inacheza pungufu, kitu ambacho hakikuwa na ulazima kwa muda ambao amekaa Simba na kwa muda ambao amejifunza professional football, alipaswa kufanya bora zaidi, hata kama bado naweza tukasema sio mchezaji mkongwe, lakini kwa muda ambao amecheza ligi kuu na au amekaa kwenye ligi alipaswa kujua kwamba pale hakupaswa kufanya alichokifanya, lakini anaenda kuicost team, imagine. Lakini kuna matukio mengine, kwa mfano wakina Chamou Karaboue, unaona kabisa yani nguvu wanaotumia kwenye kupokonya mipira na nini, pengine ingeweza kuleta maafa makubwa sana kwenye kikosi kama mwamuzi angekuwa makini au angekuwa kuna mwamuzi mwingine ambaye angesimamia sheria, pengine angeweza kutolewa nje kabisa ya uwanja na kuiacha timu ikiwa iki struggle kupata kufidia lile pengo ambayo yeye atakuwa ameliacha uwanjani. Kwa hiyo ni kuna vitu ambavyo pia Simba Sports Club yenyewe kupitia wachezaji ina discourage, inakatisha tamaa. Kwa hiyo mimi naendelea kupiga kelele, niliamini na naendelea kuamini kwamba mzizi wa Simba sio kocha, kwamba Steve Barker kuja, watu wengi waliamini kwamba mambo yatabadilika, yataanza kuwa sijui hivi, yataanza kuwa hivi. Hapana, mimi niliamini kwenye changamoto ambazo kikosi cha Simba watakutana nazo, especially kwenye eneo la mbele, eneo la ushambuliaji, kwa sababu nilishai kuzungumza na nikazungumza na nikazungumza nikasema Simba inatumia viungo Kama washambuliaji. Sasa unavyotumia viungo kama washambuliaji, maana yake timu itakuwa ina matatizo ya eneo la ushambuliaji. Kutakuwa kuna wachezaji ambao hawawezi kujua muda gani wafanye movement nyuma safu ya ulinzi, muda gani waombe mipira katikati, muda gani wacheze maeneo ya pembeni. Yani timu inakuwa inajikusanya eneo la kiungo. Ina maana ukiizuia tu eneo la kiungo, maana umeshaizuia Simba. Nimeshapiga sana kelele maeneo hayo. Wachezaji wanaoendelea kuhusishwa ni hao hao wenye eneo la kiungo, wanaendelea kuhusishwa kina Clatous Chota Chama, urejeo wa kina Luis Miquissone ambao binafsi yangu siamini kama wanaenda kutibu hilo tatizo. Kwa hiyo ni either tukubali kwamba Simba inahitaji kufanyiwa assessment ya kiufundi ili kuweza kurudi katika njia iliyo sahihi, au tuendelee kujaribu kurudisha rudisha wachezaji, mara uchukue mchezaji huyu mrudishe, mara uchukue mchezaji huyu urudishe, timu iendelee kuperform chini ya kiwango, au iendelee kubadilisha badilisha makocha, achukuliwe kocha huyu abadilishwe, achukuliwe kocha huyu abadilishwe, achukuliwe kocha huyu abadilishwe, huku muda huo timu ikiendelea kudidimia na kuendelea kukosa makombe na kufungwa na wapinzani, au iendelee mashabiki kuendelea kuzomea viongozi, kuanza kuwashtumu viongozi labda wanahujumu timu na vitu kama hivyo, kitu ambacho si cha uhakika, sio cha ukweli. Kwa hiyo mwisho wa siku assessment ya kiufundi ya mapungufu ya kikosi pamoja na team strong ya kiufundi inapaswa kuwepo ndani ya kikosi cha Simba ili Simba iweze kurudi kwenye makali yake. Mimi ndo ambacho nakiamini na ambacho natamani Simba wakifanyie kazi. Mengine hayo yanaweza akawa ni sababu, lakini kwa asilimia ndogo, kwa asilimia ndogo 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 sana. Kwa hiyo kocha yoyote mwenye mbinu atakuwa ni rahisi sana kucheza na Simba na kuifunga. Kwa mfano Ibenge, mimi naendelea kuamini kwamba anaweza akaifunga Simba na kwenye ligi mzunguko wa pili pia, na akikutana nao kwenye mechi yoyote anaweza akaifunga Simba. Lakini hata Yanga pia wana uwezo wa kuifunga Simba kwa sababu mapungufu ya Simba bado ni yale yale, hayajabadilika. Kwa hiyo ukiweza kucapitalize kwenye hayo mapungufu yao, basi uhakika wa kuwafunga ni mkubwa. E bana, mimi kwa leo naomba niishie hapa, tutaweza kukutana kwenye vipindi vijavyo, Mungu akipenda.